Majibu yake ni haya hapa. Tazama anapolala, tazama anapoishi. Ni mara 100, mara 10,000 na watu wengine wanapoishi ambao walikuwa wanamtukana au wanamdisi. Kwa hiyo kikubwa, tunzeni maneno. Ukimwona mtu yupo kwenye njia yake akautafuta, msimuingilie, mwacheni. Yaani hata kukutana na mtu anachimba msingi, kuna mtu labda kazi yake unaona kuona hii akijinga anajitafuta. Mwacheni atafute, ana imani na anachokipata. Mimi nina imani na ninachokipata. Na nina imani kwa mwakani tarehe kama leo inshallah Mungu akiniweka hai najenga hoteli ya nyota 5 Mapinga.
Sawa, ulizungumza jana kwamba mjengo wako ambao ni kasri huu hapa ukiwa Kigamboni Maweni umegharimu takriban bilioni 1.3, lakini bado kuna watu ambao hawaamini kiasi cha pesa ambacho ulizungumza kwamba kimegharimu mjengo huu.
Ngoja nikwambie, ukija Kisota Maweni hakuna kiwanja. Nakupa akili ya kawaida, kawaida futa calculate. Kisota hapa hakuna kiwanja. Unatakiwa ununue nyumba muhamishe mtu. Nyumba hapa milioni 30 mpaka milioni 100. Yaani nyumba ya chini milioni 30 mpaka milioni 100. Nyumba hapa ukinunua.
Inauzwa hiyo.
Hapa ukinunua.
Ah, okay.
Kubomoa nyumba gharama yake zaidi ya milioni 30 kubomoa, kwa sababu ukibomoa kuna mavitusi, mavifusi, manini kuja kuwapeleka kulevo kujenga. Kwa hiyo mimi nikwambia, alafu nenda kaulize gharama ya nondo tani moja shilingi ngapi? Alafu uliza gharama ya simenti shilingi ngapi? Simenti sasa hivi ndio imeshuka 16,000, lakini mimi najenga simenti 17,500. Kwa hiyo piga mahesabu 17,500. Haya, ukitoka hapo kaulize, nenda kaulize rangi. Mimi nimepaka rangi Plascon. Rangi ndoo moja 300,000. Ukuta kama huu grey tu unakuta ndoo 4 ili kushika vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine akilegeza mdomo, sio bilioni 1, nenda ingia site kajenge. Alafu uje uniambie kujenga gharama sio gharama. Kwa sababu unaweza kuna mtu anabisha hapo, yupo kwenye chumba kimoja cha kupanga. Sasa mimi nitashindana naye? Kwa hiyo siwezi kushindana naye. Ndio maana nikasema leo nialike marafiki zangu wale wanaoniamini, nitakaa nao jioni, tuta have fun, tutagonga cheers hapa. Nia na mazumuni tuna show love. Na najibu kwa sababu watu nilioita hapa wamesaidia kunipa kazi, wamesaidia mimi kukua. Umeona, na ndio maana nimeamua leo usiku wa leo mgeni rasmi atakuwa Harmonize. Kwa sababu miongoni mwa mtu ambaye ananiamini, aliniamini na bado ananiamini. No matter what challenge zimetokea, lakini ni mtu ambaye ananiamini. Harmonize wale kusema siku moja, Mwijaku utakuja kuwa msanii mkubwa sana na utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Leo mimi nimekuwa mtangazaji mkubwa East Africa, nafuatiliwa. Mimi miongoni mwa watu wanaofuatiliwa, mimi nafuatiliwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Focus, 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 utafanikiwa. Na kwa vijana wenzangu, nyinyi hapo wote vijana wenzangu, ukiona umefika miaka 40, jitahidi kabla ya miaka 40 kuna vitu umevikamilisha vitatu. Umeoa mke wa ndoto yako, una gari nzuri, una nyumba nzuri. Sio nyumba tu kama walizojenga kina Aristotle, sijui Msechu, zile nyumba hata wewe unajenga, jenga nyumba ya ndoto yako. Hata mtu siku akisema hapa kajenga. Kwa sababu kujenga nyumba, ukienda hadi mikoani nyumba za chini zipo. Lakini nenda Kigoma gorofa hamna. Kazuramimba hamna gorofa, lakini nyumba za chini watu wametusua. Kwa hiyo kuna watu walijenga, walikuwa wanajitahidi kujenga. Na hii nyumba ndani umeona ina furniture. Furniture container zima linatoka China. Mimi nilikuwa China nimekusanya container nzima. Zinatoka China zinakuja hapa. Kwa hiyo niwaambie tu watu, tunzeni maneno mnapomwona mtu ana haso. Hasla ya mtu iheshimu. Hasla ya mtu hujui anaingiza kipato cha kiasi gani. Hii nyumba ni historia. Kuna wasanii wakubwa hapa bado wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Wakubwa. Wamejaribu kujenga nyumba, wamejenga nyumba madale, nyumba za kawaida tu. Mara unasikia ukuta umeanguka, anakimbilia bima, sijui na nini. Hii nyumba ina bima.
Sawa, hii ni nyumba yako ya kwanza kuweka wazi kwa Okay.
Ya pili sio ya kwanza. Kuna nyumba ya kwanza nilijenga kama ya kina Peter Msechu, kama ya kina Aristotle nilijenga, nikasema hii sio nyumba ya kutangaza. Gorofa ndio inatakiwa kutangaza.
Okay. Diamond nadhani miaka 2 imepita alishawahi kuweka wazi kwamba ana nyumba 120 Tanzania.
Nisikize, atuonyeshe kama si usiongee vitu una evidence, atuonyeshe hizi hapa nyumba. Kwa sababu mimi naweza kusema nina nyumba 3,000. Sitaamini. Atuonyeshe hivi nyumba. Nyumba anakaa ile ya mwenyewe namjua anaoishi pale.
Sawa, pengine
Kwa hiyo ngoja nimalize kwanza. Sasa hivi serikali ikitokea, serikali ikasema tunaomba wanaomiliki gorofa waje Ikulu, tunaona nao. Yeye ataenda aende. Hawezi kwenda kwa sababu amiliki gorofa. Ataenda Ghalib, JSM, Mo Dewji, Try Again, Mwijaku, ndio tutakaotoka kwenda kuzungumza. Na sasa naambieni mnacheka. Mimi namiliki gorofa.
Wenye gorofa watoke.
Natoka. Wana nyumba za chini tokeni, watatoka.
okay, sawa. Mwijaku, hapa hapo umesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaamini kwenye hustler zako. Maybe umekuwa karibu na Harmonize na King Kiba. King Kiba haja deserve kuwa mgeni rasmi.
Kiba na gorofa. No, King Kiba sasa yupo Arusha.
Yuko mbugani mapumzikoni, nikasema siwezi kumuondolea raha ya mapumziko. Mapumziko ana raha yake, na unajua ndugu yangu yupo kwenye dimbu la mapenzi jipya, kwa hiyo siwezi kumsumbua, nimwache po mbugani. Lakini Harmonize nilimwambia ndugu yangu kwa heshima na taadhima, wewe ni rafiki yangu, nataka uwe mgeni rasmi. Akaniambia why not my brother, wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu, I have to be there and this is only family, watu wangu wa karibu. Yani no, yes, only 50 people. Umeona hata mchana hapa ni watu wa karibu wa Ahlal Baiti. Naposema watu wa Ahlal Baiti, yani mtu ambaye namwamini anakuja hapa hawezi kuwa na mkosi. Sio mtu mwingine anakuja hapa uingie kwenye nyumba yako. Watu wanakuja ni watu wa Ahlal Baiti, washikaji zangu ambao shida yangu shida yao, shida yao shida yangu, ndio hao wanakuja hapa.
Sawa. Baba Levo vipi? Ni Halal Bait naye?
Nimemwalika yule kuja kujifunza. Nimemwalika kuja kujifunza kwa sababu najua changamoto anazopitia. Yule ndo mtu wa kwanza anayenishangaza, anafanya marekebisho kwenye apartment, kwenye nyumba ya kupanga. Mpaka sikio nilicheka. Wewe mnakaa, ukifungua geti lake pale wanakaa nyumba watu 160. Ile apartment watu 160, hakuna privacy. Alafu wewe unakwenda kufanya marekebisho kwenye nyumba ya kupanga. Nilimuona hopeless. Kwa nini nilimuona hopeless? Kwa sababu kesho kesho kuta mwenye nyumba yule anaweza akaamka akasema leo sitaki wapangaji wote mnaondoka. Utachomoa vitu ulivyofanya, utaviacha. Kwa hiyo hopeless. Mimi sasa hivi hapa naweza nikafanya marekebisho ya aina yoyote. I deserve it.
Baba Levo ametoa neno lake.
Ngoja nimalize kwanza. Naposema expensive life, huwa nimekuwa nikiongea sana this is expensive life. Watu wakawajua labda neno, mimi siwezi kutoa neno tu mdomoni. This is expensive life. Maisha ghali. Nyinyi leo hapa mmepata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapa mtu kuingia ni shida. Hii ni sawa sana Ikulu. Kuja kupata mwaliko wa kuingia hapa. Nauliza taarabu Pemba tena.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.